Leo lazima ujitambue.
Amina.
Maadui wanayekutesa wana nafasi ndogo sana.
Amina. Amina.
Nafasi kubwa ya mateso yako imeanzia kwenye kulisi ndani ya ukoo wako, ndani ya familia yako. Angalia, bibi anaumwa magonjwa na mjukuu anaumwa ugonjwa ule ule. Babu ni maskini na mjukuu ni maskini. Babu alikufa ana hata spoko ya baiskeli. Babu alikufa hajawahi hata fuga kuku, na wewe leo hata spoko ya baiskeli hauna. Unasema nijitahidi, ingawa niko na baiskeli, na ukibahatika kuwa naye inaharibika.
Amina.
Ikibahatika kuwa na pikipiki inaharibika.
Amen.
Ukibahatika kuwa na gari kila siku gereji, kwa sababu yako hakuwahi kumiliki gari, hakuwahi kumiliki baiskeli. Kwa hiyo mateso ya babu yako, ufukara wa babu yako, umaskini wa babu yako ndio unakutesa wewe. Leo hiyo ganzi, hiyo agano walioweka agano na mashetani, wewe leo unateseka. Tunavunja agano na ganzi inatoka kwa jina la Yesu. Nasema na ganzi inatoka, nasema agano na mababu na mabibi ndani ya ukoo wenu. Babu yako alikuwa ni mwenda kwa waganga mashuhuri, bibi yako alikuwa ni mwenda kwa waganga wa jadi mashuhuri. Ametenda dhambi kuabudu miungu, ametenda dhambi kuabudu mashetani. Ile laana inakusumbua wewe, lakini leo tunavunja maagano, hiyo ganzi ya kuachia. Nasema hiyo ganzi ni magonjwa ya kuachia leo, umaskini wa kuachia leo, ufukara wa kuachia leo, chuma ulete na kuachia, hiyo nuksi na kuachia, kukataliwa kuna kuachia. Pigie makofi Yesu Kristo, piga makofi, piga makofi, piga makofi. Haleluya! Nani kama mzee wa Yesu?
Hayupo.
Duniani watu wengi wamebebesha mizigo si ya kwao, kwa kutua umepaoni. Ukienda wapi mzigo unaye? Ukienda wapi mzigo wa magonjwa unaye? Ukienda wapi mzigo wa dhambi unaye? Lakini nabii mwonaji baba mzee wa Yesu leo anakutoa hiyo mizigo mama, leo anakutoa hiyo mizigo mama. Nasema mzigo wa ganzi, magonjwa ya kulisi leo yanatuliwa hapa, leo unayaacha hapa, leo utayaacha hapa, utatoka ukiwa sawa, utatoka hapo ukiwa